Haleluya, wana wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ameifanya kwa sababu ya utukufu wake. Leo tena ni siku ambayo Bwana ametupatia na ameifanya kwa ajili ya utukufu wake. Tunamshukuru sana. Amelialika jeshi lake likapata kutulinda usiku na mchana. Kwa jinsi alivyo mwema, hakika tunabudi kumwambia Mungu asante sana. Asante damu ya Yesu, asante jinsi ambavyo imehusika kwa ajili ya kutulinda, kututetea na kutupigania. Tunamshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo halali asinzii. Sifa, utukufu, heshima tunarudisha kwa Mungu. Hatuoni kawaida, isipokuwa tunathamini sana sana sana. Tunathamini sana ulinzi wake kwenye maisha yetu. Ikiwa ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya kwenye maisha yetu, tunakwenda kumtangazia shetani kwamba hatachukua chochote. Hatachukua chochote. Chochote anachokitaka hatakichukua. Maombi yaliyopita tulimgomea. Hapa tunamtangazia hachukui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunamtangazia hachukui. Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa 11, Biblia inasema Yesu alimwambia shetani, nenda zako, maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu peke yako na umwabudu yeye. Yaani neno kubwa, nenda zako. Sasa maana yake Yesu alimgomea, alimkatalia, alimwambia hapa huchukui kitu. Chochote unachotaka kuniambia, falme, mamlaka, vyote nitakupa. Sijui utajiri na vitu vyote nitakupa. Yesu alimwambia huchukui kitu. Na leo tunakwenda kumwambia adui, huchukui kitu katika jina la Yesu Kristo. Tusali. Baba Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, ikiwa ni alfajiri nyingine ambayo umetupatia, tunakushukuru sana na tuko mbele zako kwa shukurani. Nasema asante, wewe ni Mungu unayeweza yote, uko ndani ya yote, unajua yote, na wewe ni Baba unayejua yote. Unatawala yote, unafanya yote, uko ndani ya uweza wa yote. Sifa na utukufu tunarudisha kwako. Napoanza siku ya leo Mungu, na ikabidhi mikononi mwako. Naomba ratiba nzima ukaiendeshe na kuiongoza. Endesha maisha ya kila mmoja ambaye Bwana siku ya leo ameamka, na ukampe neema katika jina la Yesu. Kumbuka Bwana, siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako, na chochote utakachokifanya siku ya leo tunaomba ukakifanikishe sasa na mapenzi yako. Tutembee hapo, utembee chini ya mwongozo wako, na hata utupatie fursa hata tunaposema tunaenda kwenye ibada, tuende maibadani na turudi na tupate tena nafasi ya kukushukuru kabla hatujaweza kulala. Lakini alfajiri ya leo tulipoamka, hatuna budi kukuambia Mungu asante. Hatuoni kawaida, hatutaona kawaida, hatutamani kuona kawaida, kwa sababu wewe ni Mungu usiyependa kuona kawaida. Na sisi hatutaona kawaida, hatutamani kukuabudu kawaida, hatutamani kuomba kawaida, na hatutamani kuona uhai tulio nao ni kawaida. Hatutaki kuwa na mazoea, na hatupendi kuwa na mazoea, na tutakuwa wanadamu wenye mazoea, kwa sababu tunakuheshimu wewe ni Mungu. Tunasema asante sana. Alfajiri ya leo Mungu, ikiwa ni siku ya pekee ambayo umeifanya katika maisha yetu, tunakwenda kumtangazia shetani kwamba chochote ambacho anakitaka kwetu hatakipata katika jina la Yesu. Chochote anachokitaka shetani kwetu tunamtangazia hatakipata, hachukui. Hachukui hata kitu chochote. Hachukui hata kitu chochote katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, leo nikiwa nimevaa mamlaka yako, nikiwa nimevaa nguvu yako, nikiwa nimejifunika chini ya vilindi vya damu ya Yesu, nikiwa ninamfunika huyu mwombaji ambaye anasikiliza maombi haya chini ya vilindi vya damu ya Yesu na chini ya ile nguvu iliyotupatia mamlaka yote. Ufunuo 12:11 imeandikwa, tumemshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Leo katika jina la Yesu Kristo natangaza kwa mamlaka ulionipa, Adui shetani, huchukui kitu chochote unachokitaka katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Kama unataka hatima yetu, huchukui hatima yetu. Huchukui hatima yetu. Huchukui hatima yetu. Kama unataka hatima yetu, hatukupi hatima yetu. Kama unataka kuchukua utendaji wetu, hatukupi utendaji wetu. Kama unataka kuchukua kuthubutu kwetu, hatukupi kuthubutu kwetu. Kama unataka kuchukua kusonga kwetu mbele, hatukupi kusonga kwetu mbele. Kama unataka kuchukua nidhamu yetu ya maisha, hatukupi nidhamu yetu ya maisha. Katika jina la Yesu Kristo, chochote unachotaka kukichukua, chochote unachotaka kukichukua, ukichukui, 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 ukichukui. Naweka pingamizi, naweka pingamizi kwa jina la Yesu. Huchukui hatima yangu, huchukui, huchukui kuthubutu kwangu kwa jina la Yesu. Huchukui kusonga kwangu mbele, huchukui nidhamu ya maisha yangu, huchukui uadilifu wetu, huchukui nafasi yetu ya kusonga mbele, huchukui nafasi yetu ya kujitambua, huchukui nafasi yetu ya bidii, huchukui nafasi ya mahusiano yetu mazuri na watu wengine, huchukui nafasi ya nidhamu yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kumkatalia adui, chukua nafasi kuanzia sasa, usimamie amri yangu niliyoitoa ya adui kuto kuchukua kitu chochote katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando la uharibifu analokusudia kulipanda ili achukue anavyotaka kuchukua kwa maslahi yake, leo ninatangaza, shetani, wafuasi wako, mawakala wako, watendaji wako wanisikilize, watusikilize kwa makini kwamba hatukupi, huchukui hiyo hatima, huichukui, huichukui, huichukui hatima yetu, hatima ya uzao, hatima ya familia, hatima ya ukoo, huchukui hatima ya baraka, huchukui, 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 huchukui hatima ya kusonga mbele, huchukui, huchukui, huchukui hatima ya uadilifu, huchukui, huchukui, huchukui hatima ya kujitambua, huchukui kwa jina la Yesu. Kila unapotumia mfumo wa maisha yetu ya akili kuto kujitambua, ukawekeza vitu vyako, hutachukua tena. Robo mwaka iliyosalia hutachukua tena, hutachukua tena. Huo mfumo wa maisha wa kuto kujitambua tunaukataa, tunaukataa, tunaukataa. Ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Mwaka huu ni mwisho. Kuendeshwa kwa kuto kujitambua ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Tumechoka. Kila mahali ambako mizimu imefanya watu kuto kujitambua, kwa jina la Yesu. Mapepo yamefanya watu kuto kujitambua, wachawi wamefanya watu kuto kujitambua, miungu imefanya watu kuto kujitambua. Leo nakataa roho ya kuto kujitambua katika jina la Yesu. Leo natangaza huchukui kujitambua kwetu kwa jina la Yesu. Toka na roho ya kuto kujitambua, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka na roho za kuchukua hatima zetu, toka na roho za kuchukua hatima zetu, toka na roho za kuchukua kuthubutu kwetu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka na kuchukua roho za kusonga mbele kwetu, toka kwa jina la Yesu. Toka na kuchukua roho za nidhamu yetu, toka nidhamu katika uchumi, nidhamu katika mapato, nidhamu katika kazi, nidhamu katika nchi, nidhamu katika imani, nidhamu katika mahusiano yetu na Mungu. Toka, hauiachie. Toka, haraka. Iachie nidhamu yetu, iachie nidhamu yetu, iachie nidhamu yetu, iachie nidhamu yetu. Achia nidhamu yetu kwa watoto wetu, achia kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Kila mahali Tesa watu, ili kufanya watu washindwe kuwa na nidhamu kwa Mungu, ili kufanya watu washindwe kuwa na nidhamu kwenye baraka, washindwe kuwa na nidhamu kwenye uchumi, washindwe kuwa na nidhamu kwenye ibada, washindwe kuwa na nidhamu kwenye neno la Mungu, washindwe kuwa na nidhamu kwenye familia, washindwe kuwa na nidhamu ya kuheshimiana. Leo kwa jina la Yesu, toka, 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 achia kwa jina la Yesu. Uchukui chochote kinachohusu maendeleo yetu kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hatima yetu itabaki kuwa yetu, utendaji wetu utabaki kuwa wetu, kuthubutu kwetu kutabaki kuwa kwetu, kusonga mbele kwetu kutabaki kuwa kwetu, nidhamu yetu itabaki kuwa yetu, uadilifu wetu utabaki kuwa wetu, nafasi zetu za kusonga mbele zitabaki kuwa zetu, kujitambua kutabaki kuwa sehemu yetu, kufanya bidii kutakuwa sehemu yetu, mahusiano mazuri na jamii na watu wengine yatakuwa sehemu yetu kwa jina la Yesu. Kila roho ya mafarakano toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Roho ya mafarakano kwenye ndoa, roho ya mafarakano kwa watoto na wazazi, roho ya mafarakano kwa walimu, roho ya mafarakano kwa taifa, roho ya mafarakano kwa watumishi wa Mungu, roho ya mafarakano kwa jamii, roho ya mafarakano kwa ndugu kwa ndugu, roho ya mafarakano kwa ndugu kwa ndugu, roho ya mafarakano toka, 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 toka. Uchukui uadilifu wetu kwa jina la Yesu. Achia, huna mamlaka. Baba, natangaza adui hatachukua chochote. Yamkini ulitumia muda mwingi kuchukua vyetu ndani yetu. Oh, uchukui tena, uchukui tena, uchukui tena, uchukui tena, uchukui tena kwa jina la Yesu. Yamkini ulitumia muda mwingi kuchukua vitu kwenye familia yetu, kupitia wazazi, kupitia familia, kupitia ndugu, kupitia jamaa. Leo, leo, mwisho, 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 mwisho kwa jina la Yesu. Baba, vyote tulivyo navyo tunavificha mikononi mwako. Malengo yetu shetani hautachukua na hatachukua. Kuanzia leo na robo mwaka iliyobaki hauchukui. Nimekugomea maendeleo yetu, nimekugomea kwa jina la Yesu. Uchukui, uchukui, uchukui maendeleo, uchukui, uchukui maono, uchukui mipango, uchukui utekelezaji, uchukui baraka, uchukui, uchukui utajiri, uchukui. Chukua maskini wako, chukua laana zako, chukua magonjwa yako, chukua mabaya yako, chukua, chukua kwa jina la Yesu. Vyote vibaya vichukua mwenyewe, ni vyako mwenyewe, vichukua mwenyewe. Hatutaki vibaya, tunataka vizuri, maana tumeahidiwa mazuri, tena tumeahidiwa mema. Baba alisema mtakula mema ya nchi kwa jina la Yesu. Hajasema tutakula mabaya, hajasema tutakula mabaya. Roho za mabaya zikurudie, zikurudie, zikurudie kwa jina la Yesu. Hizo roho hazitakuwa sehemu yetu. Kuanzia leo natangaza, hautachukua chochote, chochote kilicho chetu hautakichukua, na usitegemee kwamba utakichukua. Tumekugomea robo mwaka na tutaendelea kukugomea katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, naficha vyote mikononi mwako, nikiamini kwamba vyote vimefichwa chini ya mikono yako na utawala wako. Linda maisha yetu, linda vitu vyetu vyote ulivyotukabidhi sawasawa na mapenzi yako, kwa utukufu wa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nakabidhi yote mikononi mwako, e Mungu, nikiamini kwamba kila nilichokitamka kimekuwa na kila tulichokitamka leo kimekuwa, kimetendeka na kimekuwa halisi. Hatachukua chochote adui na mawakala wake, bali tutamiliki, tutatawala na tutafikia yale malengo makubwa ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yetu.
Na imekuwa hivyo, imetendeka na imekuwa halisi. Amen. Amen. Mungu akubariki sana na kutakia siku ya baraka, siku ya ushindi, siku ya matumaini, siku ya nguvu, na umuone Mungu akitembea na wewe siku ya leo. Hebu tamka maneno haya kwa jina la Yesu. Shetani na mawakala wako, huchukui chochote kunihusu mimi kuanzia sasa. Huchukui chochote kunihusu mimi. Leo ni mwisho. Kama ulizoea kuchukua, hautachukua tena. Na kufungia hilo lango. Imekuwa, imetendeka, na damu ya Yesu linda hilo lango. Amen. Imekuwa. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Tuende kumaliza na ukiri wetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen. Shalom, shalom.